Hili linaleta taswira gani? Kwa sababu lina sura tofauti tofauti na watu pia wanalizungumzia tofauti tofauti. Linaleta taswira gani hasa katika masuala ya kisiasa?
Unajua demokrasi kama nilivyosema, demokrasi katika nchi zetu hizi bado changa kidogo, na hasa mfumo wa vyama vingi. Ingawaje tuna miaka kama hiyo unasema, lakini wenzetu walijenga kwa miaka mingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata vyama vyenyewe ndani hata havitekelezi hata katiba zao. Hizi katiba zao hizo ukiziangalia hazitekelezi. Ipo mifano mingi. Sasa nafikiri the issue sio hiyo, tunazungumzia hao wa bunge. Sasa hayo ni mwendelezo wa safari ya kukua kwa demokrasia. Na ndani ya vyama na nje ya vyama, na hasa ndugu zetu hawa wapinzani, vyama vya nani tunasema vya upinzani,
Vya pinzani ama vya
Vyama mbadala vyenye mawazo mbadala.
ama vya mbadala uko, no.
mawazo.
Sasa kidogo kuna mambo mengi sana yanatokea tokea na sisi wengi tunajifunza utafiti, lakini la msingi nafikiri katibu chama cha Chadema hiki kama kilichosema, sisi nafikiri tutasubiri baada ya hao viongozi wao wa viti maalum, wabunge wa viti maalum watakaokuwa wamekwenda kujadiliana nao, watakayezungumza, then nafikiri tutapata feedback. Sasa lakini wanahusika nafikiri wanaangalia vile vile mwenendo mzima wa process hii, unazingatia vyama vyenyewe, katiba zao, taratibu zinafuatwa. Hayo ndio mambo wanaangalia. Lakini swala la kufukuza watu walishafukuzwa mara nyingi tu, wala sio geni na wote mnafahamu.
Na mtazamaji, punde taruhusu laini ya simu. Nawe kama utakuwa na swali lolote unaweza ukauliza hapa. Tuko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Harun Kondo anatufafanulia kuhusiana na kile ambacho tunakiona kama kimebeba sura tofauti tofauti baada ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuapishwa siku ya tarehe 24 na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Wabunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hawa ni wabunge wa viti maalum kulingana na namna katiba na sheria zinavyozungumza kwamba kama watashinda katika kiti cha urais katika asilimia fulani, basi wanaweza kupata nafasi ya kupeleka wabunge wa viti maalum. Imeleta mkanganyiko huku katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akisema kwamba hakupeleka majina hayo na huku wabunge wakionekana kama wana ridhaa ya chama hicho. Kwa hiyo punde tutaruhusu laini za simu. Dr. Harun, tusaidie pia, dunia kwa ujumla imekuwa ikipambana na namna ambavyo wanawake wamekuwa wakinyimwa nafasi katika maeneo mbalimbali, na kila pahala kila mtu anatamani mwanamke yule ambaye ana uwezo basi apewe nafasi ili aonyeshe kile ambacho dunia inatamani kukijua. Lakini kuangazia masuala ya wanawake, kuangazia masuala ya kijamii na kila masuala ya kiuchumi. Tuko katika siku 16 za kupambana na kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Hiki kinachofanyika kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni sawa sawa na kusema kupinga yale wanawake ambao wanaweza kuyafanya. Karibu sana.
Ni kweli. Vida, unazungumza jambo ambalo ni practical, lipo na limekuwepo na bado linaendelea. Kwanza ile mindset ya sisi wanaume, tuna ile mfumo dume, tunafikiri kwamba mwanamke ni mtu wa pembeni, lakini sisi ndio wenye kufanya maamuzi, ambayo which is quite wrong. Mama anabeba vitu vingi sana, anafanya na ana haki yake. Na ndio maana hata mtazamo huu ambao mimi sitaki kuingia, huu mvutano huu, kwa sababu hapa pana swala la jenda, pana hawa kina mama haki yao, lakini wanataka kufanya maamuzi ni watu wengine ambao mara nyingine sio kina mama. Sasa hapo lazima tujiangalie kwa upana, kwa sababu maslahi yao hawayaoni. Inawezekana hivyo perception yao, na inaweza kaacha tu hata tu hivi viti tukaviacha tu, lakini hawaangalii haki ya hawa watu. Sasa hili limekuwa ni mwendelezo muda mrefu sana katika dunia nzima, na hili hata mataifa makubwa haya, hata Marekani unaweza kuambiwa, unaambiwa akina mama wameruhusiwa kupiga kura sio muda mrefu. Nchi ambayo imejitawala zaidi ya miaka 200. You couldn't expect. Wakati Tanzania tunapata uhuru tu, akina mama wameruhusiwa kupiga kura. Wenzetu wale walichukua miaka zaidi ya 100. Wanadiscuss mwanamke hana haki ya kupiga kura. You can see. Sasa hayo ndo hayo tunayaona, lazima tuyaangalie kwa upana wake. Je, hapa pana haki, pana justification ya malumbano, ama kwa sababu wao ni gender issue, kuna akina mama hao ambao haki yao hiyo. You see? Kwa hiyo watu wanaweza kutafasiri kulingana na vile wanavyo, lakini hilo nalo ni jambo la kuliangalia kwa makini sana.
Okay, nikushukuru majibu mazuri, lakini hebu tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na tusiangazie tu hawa wabunge 19 wa chama cha Chadema, tuangalie tu wabunge wote wale wenye majimbo na wale ambao ni wa viti maalum na taasisi mbalimbali.
Sawa.
Tunapokuwa katika hizi siku 16, unadhani kitu gani tu sasa hivi wao watumie nafasi yao sasa ya kuaminiwa na wananchi, kupewa dhamana, kupewa kura na kuaminiwa kutokana na vyama vyao? Vitu gani nadhani, changamoto gani zipo ambazo ni miongoni mwa ukatili dhidi ya wanawake na watoto na jinsia kwa upande wake na wanaume pia ambao wananyanyaswa? Nini wafanye sasa hivi katika siku 16?
Mimi bila kuficha nasema na I'm proud. Ya, najivunia nchi yangu. Tanzania imefanya mambo makubwa sana, tremendous. Toka imepata uhuru. Imekuwa na jitihada hizi za kukataa hali ya namna hii na kukemea na kufanya jitihada. Ndio maana leo unakuta tuna makamu wa rais Mama Samia. Wala hamna mtu anakuwa na hoja. Lakini leo nchi kubwa zingine panakuwa na matatizo kumwangalia wana. Juzi ndo Marekani ndo inapata leo ndo inapata inafikia kuwa na makamu wa rais wa, lakini sisi kwa hiyo utaona hata viongozi wengi wamepata madaraka akina mama hawa. Viongozi wengi tu akina mama Abdalla, Anna Abdalla, akina Mheshimiwa Makinda, akina nani, akina Mongela, wameshika madaraka mbali mbali, wamepata dhamana na bado tunawathamini na wana uwezo mwingine kuliko hata kina baba. Na performance yao ni kubwa sana. Unajua. Kwa hiyo nafikiri hili la ukatili linaweza likawepo kwa sababu ni sehemu wanasema birthmark zile, yani hata ukitoka kwenye mfumo fulani zile dalili zinakuwa chembe chembe, lakini jitihada zinakuwa zinafanyika na hata representation katika bunge, jitihada akina mama wanapokwenda kugombea wanawashinda akina mama. Yule nani yule mama yule wa Chadema kule Nkasi, kama angusha yule ni veteran, ni very powerful mzee kesi, lakini amangusha yule mama sababu watu wana imani, waangalii pale swala la ajenda, wanaangalia huyu mama anaweza katusaidia kesi za namna hizo. Kwa hiyo nafikiri pamoja na ukatili upo na bado tunasema tuendelee kuukemea, lakini jitihada za nchi lazima zithaminiwe. Tunapinga na serikali zetu zote mpaka hiyo awamu ya tano inajaribu kupambana na uonevu wowote wa watoto na hawa kina mama ambao na nini. Kwa hiyo nafikiri wana nafasi, wana fursa sawa.
Ingetokea kama hawa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wasingekwenda kuapishwa, yani ama majina hayo yasingekwenda, ina maana uwezekano wa wao kuwapo bungeni katika bunge la 12 usingekuwako.
Okay.
Mchango wao ungekosekana kiasi gani?
Mimi nafikiri nikiangalia hata zile sura zenyewe wana mchango mkubwa, na tunataka mawazo mbadala. Tunataka wabunge ambao ama viongozi wetu watakayesemea matatizo ya wananchi, matatizo ya nchi, watakayokosoa, watakaoibana serikali yetu. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi wengi nawafahamu wale majina yao, kina Mambe, mama nani, ni watu ambao wana mchango wa aina fulani, unaona. Kwa hiyo kuwaondoa kabisa kina mama hasa kwenye kambi ya upinzani nafikiri sio jambo la afya. Haileti afya kisiasa, kijamii, kitamaduni, haileti afya. Lakini vinginevyo linaweza kuleta tena hilo kwamba hivyo, kwa sababu nafasi hizi wamepewa kina mama, wangepewa kina baba, pangekuwa na malumbano huo. Unaweza kuwa na swali kama hili, ingawa inaweza zikawa sahihi, lakini kwa nini inapokuwa issue ya kina mama hawaangaliwi? Mbona hili? Unaona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri tunaweza tukayaona na tunaweza tukaendelea kuyajadili ili tuweze kupata mustakabali mzuri katika dhana nzima ya demokrasi na utekelezaji wake, lakini nchi yetu tunapokwenda katika kujenga maendeleo, kuendeleza uchumi wetu.
Kilichotokea katika hiki ambacho tunakiona ambacho kimejaa sura tofauti tofauti kinaonekana kama ni usaliti dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiki unaweza kulizungumziaje?
Ni mapema, kwa sababu unajua ukifanya judgment wakati huna evidence nyingine utakuwa unafanya wrong nani, kwa sababu hatuna uhakika. Haya ni maneno yanazungumzwa, huyu anasema hivi, wakati fulani viongozi wanakaa na vitu, baadaye wanaonekana haya mambo ameyatekeleza. Anaweza kakaa na katibu huyo kwamba mimi sikupeleka, lakini kesho utasikia taarifa nyingine. Kwa hiyo nafikiri mapema sana, kwa sababu bado process wanaendelea. Hatuwezi tukafika mahala sisi kama waandishi, na mwandishi unatakiwa uwe na facts zote na data zote. Sasa unafanya tu majumuisho wakati the other side hujui, unakisia. Kisia ni hatari, unaweza ukatoa maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri tuone mchakato unapokwenda, baadaye tupate habari nyingi tu zinazoweza.
Mtazamaji, punde tutaruhusu laini za simu, na kama umejiandaa kupiga simu hakikisha basi utapunguza sauti ya televisheni hapo nyumbani ili tuweze kusikilizana. Bado tunaangazia kiapo walichokula wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama viti maalum, mabunge wa viti maalum kutoka chama hicho, lakini kumekuwa na sura za tofauti tofauti. Karibu sana Kala.
Yes, na kama unatafuta na simu bado huipati, tuma ujumbe mfupi kuja katika nambari 0712664508. Nitausoma ujumbe huo na tutaweza kuweka mezani kama mjadala kadri tutakapokuwa umeandika. Andika ujumbe mfupi wenye ujumbe ili tuende pamoja. Nambari ya kutuma ujumbe ni 0755 300 300, oh, 0712 0712 664508. Tumia namba hiyo ili tuweze kupata ujumbe wako mfupi. Nijaribu kupita ujumbe mmoja hapa. Vida anasema kwamba yeye anaitwa Onesmo John, yuko Iringa, anasema anawapongeza sana wakina mama kutoka Chadema ambao wameapishwa na tunawaamini kwamba watatoa ushirikiano mwema kama vile walivyowapa katika kiapo chao. Unakumbuka kiapo walizungumza kwenye kiapo, lakini pia baada ya kiapo mwenyekiti wa BAWACHA Mheshimiwa Halima Mdee alizungumza na alimthibitishia pale Mheshimiwa
Speaker.
Spika kwamba tumefanya kazi wote miaka 10 na kidogo. Kwa hiyo unatufahamu sisi tunakuja kufanya kazi kwa maslahi ya Tanzania. Manake tunatarajia kile alichokizungumza pale ni kwamba kinakuwa kinabeba picha ya maslahi ya kitaifa. Yeah.
Nani?
Asante. Mimi nafikiri kuna masuala mengine inabidi unapoyaongelea urudi kwenye, na uogopa sana mtu anaposema nadhani, nafikiri. Usiweke dhana au fikira, weka kilichopo. Ndio maana tunasema waandishi wa habari hutakiwi kuweka maoni yako wala mtu, weka kilichopo mezani. Mezani sheria, katiba inasema wabunge wenye sifa kwa wanawake watapelekwa majina yao tu, watachaguliwa na vyama vya siasa, sio na vyama vya wanawake. Vyama vya siasa ndio vitakavyopeleka majina. Pale ibara ya 78 ile kabisa wamesema wanawake kwa kuzingatia uwiano, na vile viti viko ni 5% tu, na hiyo chama kinachotakiwa kupewa hiyo kinatakiwa kiwe kimefikisha kura 5%. Kama hujafikisha una wewe huwezi kupeleka kule. Sasa hawa watashauriana na wanatakiwa washauriane, yaani chama kipeleke tume kwanza majina, lakini sio mtu mwingine yoyote, ni chama ndio kipesa. Tusipepese macho. Na kitu kingine ninachotaka kumshauri labda dokta hapo kwamba swala ambalo ulifahamu, yani mara nyingi nasema usiliongelee swala usilolijua. Yani mimi huwa naamini hakuna uongo. Yani mimi naamini huwezi kunidanganya, ila unaweza kujidanganya, kwa sababu unaposema hiki ndicho wakati sicho, wewe ndio unayejua kama unachosema ndicho au sicho. Kwa hiyo unajidanganya mwenyewe, yani huwezi kunidanganya mimi. Mimi huku naangalia, naamini ninachokiamini basi. Lakini kilichokuwa kimeandikwa, ungekuja na katiba ya Chadema, ungekuja na katiba ya nchi, ungekuja na kanuni za bunge, ndio ungekuwa unaelezea hichi kitu vizuri ili wananchi waelewe. Si tu tunawapiga piga danadana huku na huku, hapo baadaye inakuja kutokea hili tunaonekana kimechomolewa hiki. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kwanza tungeanza na katiba mama inasemaje, ambayo ni katiba ya nchi, inasemaje kuhusu viti hivi. Lakini hata hivyo ukitaka kuongelea mnasema wanawake ndio nani, hebu niambie sasa hivi unaweza kunitajia hapo dokta, labda uniambie bunge lililopo sasa hivi waliochaguliwa wanawake ni wangapi waliopita kwa chama cha na wanaume ni wangapi? Kama kweli wanawake tunawathamini na tunawapa hasa, ndio jeshi tunasema hawa ndio wenye nguvu, ndio wenye uwezo. Nipe uwiano, yani wepi ni wengi katika Chama cha Mapinduzi waliopita wale wabunge waliopo sasa hivi, wepi ni wengi mle? Maana kama hawa ni bora zaidi, basi wangetakiwa hao ndio wawe wengi zaidi kuliko wanaume. Sasa sijui, labda niambie takwimu, mimi sijaangalia vizuri, sijajua wangapi ni wanawake na wangapi ni wanaume. Labda kwa jinsi ulivyoongea inawezekana ni wengi sana wanawake. Kwa hiyo mimi ningeomba sana tutumie katiba zao, tutumie utaratibu, na ungetafsiri hapo ungesema ni ibara ya ngapi. Mimi hapa nimeangalia ni ibara ya 78 ndio inaongelea hivyo, ya 66 ndio inatoa haki ya mwanamke huyu, ya 67 inaongelea masharti ya mgombea anatakiwa aweje, ya 78 ndio inasema uteuzi wao wanakuwaje. Kwa hiyo hapo ndio ungepachanganua vizuri ili tu, unajua kuna maneno mengine hata kuongea kwa dokta unapo umri wako na tunashindwa hata sisi mnatuia vigumu yani, lakini nafikiri kuna waandishi wa habari wasomi hapo watakuweka, utakaa nao tu sawa, mtakwenda sawia. Kwa hiyo tungeomba tuambie katiba ya nchi inasemaje, katiba ya chama kile inasemaje, na utaratibu wa kibunge unasemaje. Hapo tuanzie hapo kwanza, hivyo nani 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 kakosea wapi.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, hiyo ni simu moja tu kwa leo kwa kuwa nao muda hauturuhusu sana. Karibu sana Dokta, wakati unajibu haya ambayo ameulizwa na Yohana kutoka Segerea, lakini pia utatupa nini maoni yako katika sakata hili. Karibu sana kama mchambuzi.
Na mimi kama ndabaki katika misingi ile ambayo nimezungumzia, kwa sababu hapa tunachozungumzia kitu ambacho kuna sitofahamu aina fulani katika upande mmoja, na tunazungumzia hivi viti maalum vya wabunge ambao wameapishwa 19. Sasa siwezi nikaenda nikasema bunge hili lina wanawake wangapi, kwa sababu sio swala la msingi ambalo umeniuliza, ama siwezi nikaanza kuchambua katiba, lakini najua katiba zao zipo na mtu ambaye anaweza kazungumzia, ningeweza kuja na nikazungumzia vipengele hivyo, lakini la msingi hawa the gist of matter ni hawa wabunge wameteuliwa kwa namna gani. Sasa tumepata taarifa katibu mkuu wa chama hicho husika anakataa, lakini ya pili jitihada zinafanyika, wameitisha vikao. Ndio nikasema kwamba katika vikao hivyo, kwa sababu wahusika wale wameitwa na wenyewe watakavyojadiliana, ndipo tutapata picha halisi, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, matukio ya namna hii yamewahi kutukia ya hivi vyama kukataa mengine maandishi ambayo yapo kwamba hii sio ya ofisi ya katibu mkuu, lakini baadaye pakatokea. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimetokea na baadaye watu wameweza kuprove tofauti na vile ambavyo tunavyo. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu niseme tu kwamba mimi si I don't side, lakini vile vile sipendi kujiingiza kwenye jambo ambalo bado lipo kwenye mchakato kwa upande mwingine, ila najua tu kwamba katika upande wa muhimili huu wabunge wanao taratibu wameshamalizana nao.
Wameshamalizana nao.
Sasa mimi siwezi nika question kwamba na doubt juu ya spika ama naibu wake ama katibu. Akasema wale ni wanasheria wamebobea na wamefuata taratibu, na imani kabisa zile taratibu zote zilizofuata zinafuata katika upande huu. Sipendi kuwasemea, lakini imani yao. Lakini upande mwingine ambao bado kuna matatizo ya ndani, hayo kwanza watasolve wao na watatupa taarifa na baadaye watu wananchi watajua.
Asante sana mtazamaji, tulikuwa naye mchambuzi mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Harun Kondo, kwa tunaangazia kiapo cha wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.